Online TV.
Mimi mwanangu nilikuwa nipige stand up
Jamani, nauma.
Kuna mtu ambaye anataka kuja kumuokoa kazingirwa na moto amekimbizwa hospitali. Kama kuna uwezekano basi wapigiwe kule hospitali waweze kumsaidia. Kati ya
Subiri eh. Kwenye tukio hili la ghafla la kuungua kwa nyumba ambayo imesababisha hadi mtoto wa kama wiki 2 kupoteza maisha. Kwa niwape pole familia yote ambayo imekutwa na kadhia hii, lakini sisi tumepokea maelekezo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunafikia wananchi kwenye changamoto mbalimbali ambazo zimewatokea. Na hapa nimeshazungumza na mkuu wa kituo cha Buguruni bi maana dada yangu Sala, na tayari defender inakuja kwa ajili ya kuchukua mwili na kwenda kuhifadhi. Lakini tukitoka hapa tutaelekea hospitali ya Mlawa ambapo tunahisi huenda yule ambaye alikuwa anamuokoa yule mtoto majeruhi bi maana labda akalazwa pale, au hospitali ya Plani ya Buguruni. Kwa hospitali zote hizo tutafika ili mradi kuhakikisha kwamba yule majeruhi anapata tiba kwa haraka sana. Lakini sisi kama serikali ni kwamba tuko pamoja na familia na tutaangalia changamoto zote ambazo zimekabili nyumba hii na namna gani sisi kama serikali tuweze kuwasaidia kama familia, lakini vile vile sisi tutashiriki katika maziko yote ya umwili na changamoto zote za familia tutazikabili kuhakikisha tunazitatua. Kwa hiyo niwaombe tu wafiwa wawe na subira katika kipindi hiki, kwa sababu ajali haina kinga, na hapa tumeambiwa ni changamoto za shoti ya umeme ndizo zimesababisha tukio hili kutokea. Lakini tunashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kutukimbilia sana. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote na majirani tuiangalie kwa karibu sana nyumba hii, lakini vile vile tuwe na subira kipindi hiki ambapo serikali inaangalia namna gani ya kufanya kuweza kusaidia familia hii.
Yaani kilichotokea humo ilikuwa kama vile yani kwa nini kuna shoti ndani. Kwa hiyo kuwa kuna shoti ndani, mimi nilikuwa katika kazi. Kakaangu akatoka katika kazi akaingia humo ndani kwenda kumwokoa mtoto. Kwa hiyo alipoingia humo ndani na vile vile hali yake sio nzuri. Ndio nilichoshuhudia ni hicho. Na mimi mpaka nikamwambia Moshi nini wewe mkali, lakini akaingia na lakini akopata kwa kumwokoa mtoto.
Wewe unafikiri kwamba nini ni shoti ama labda kuna itilafu nyingine imetokea mbali ya kuwa ni ya umeme?
Kwa kweli sijajua. Sijui.
Unaitwa nani?
Sauda.
Sauda
Rajabu. Simjui. Yaani mimi mwenyewe vile ni mtetezi tu. Simjui.
Aliyokuwa ni nani?
Kakaangu ndo yuko Plani.
Anaitwa nani?
Omari.
Omari nani?
Omari Msilo.
Ambaye yuko hospitali gani?
Plani.
Halo? Vipi kwa salama? Marhaba, pole sana bana. Halo? Vipi wameshakuhudumia hapo? Ehe. Inabidi ufanyeje?
Ah, sawa. Sasa nimeongea na mkuu wa kituo cha Buguruni Sala, anakuja hapo afande Sala. Ili kuja kuwa support hapo. Ah, asante.
KM Online TV.